Kwa hiyo nichukue fursa hii kusema kwamba mafanikio ambayo tumeyapata katika mapambano dhidi ya Marburg ni kutokana na juhudi za pamoja za serikali kuanzia ngazi ya taifa hadi jamii kwa kushirikiana na wadau. Nianze kwa kuwashukuru wataalamu wote wa afya nchini wakiongozwa na mganga mkuu wa serikali Profesa Tumaini Nagu pamoja na mganga mkuu wa mkoa wa Kagera Dr. Isesanga Kaniki, ambao mmesimama kikamilifu, mmesimamia kikamilifu timu ya kitaifa, timu ya mkoa, timu za halmashauri katika kukabiliana na ugonjwa huo. Tunawashukuru sana. Na Dr. Kaniki, nadhani mwanzoni tulikuwa tunafanya tu demo, majaribio, tunajiandaa. Safari hii umeshakuwa mtaalamu, sio unajiandaa, you have been part and parcel of responding to Marburg outbreak in Tanzania. Lakini kipekee ni washukuru sana viongozi wa serikali kutoka wizara mbalimbali. Wizara ya Afya, kama alivyosema Dr. Kwesi, alikuwa anaongoza National Rapid Response Team, National Rapid Response Team. Lakini pia ni washukuru ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kazi kubwa na nzuri ambayo umeifanya. Mratibu wetu ofisi ya Waziri Mkuu, tunashukuru sana. Na pamoja na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto, ambapo wao sana sana wamehusika katika masuala ya ustawi wa jamii pamoja kwenye masuala ya mental health, afya ya akili, lakini pia na huduma za msaada wa saikolojia. Tunashukuru Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Wakati tunaanza mlipuko, kamishna, tunawashukuru sana. Kamati ya Ulinzi na Usalama imetusaidia sana, hususan polisi, kwa sababu kuna watu tuliwaweka kwenye isolation wakatoroka, ikabidi polisi waingilie kati, na ndiyo maana ya multi-sectoral approach. Tunawashukuru sana sana sana. Lakini pia Wizara ya Ulinzi hawakuwepo hapo, lakini wametupa msaada mkubwa katika uratibu wa kitaifa, na wenzetu walikuwa standby. Maana saa nyingine hawa watumishi wangu wa afya wanaweza wakaogopa, kwa hiyo jeshi lilikuwa standby. Wakitoroka hawa makamanda wangeingia vitani. Kwa hiyo tunawashukuru sana watumishi wa afya, hatujafika huko, hamkuwakimbia wagonjwa, jeshi letu tumeliweka standby. Kwa hiyo naomba pia mwakilishi wa Wizara ya Ulinzi tufikishie shukrani zetu za dhati. Afande, tunawashukuru sana, na mimi nasema tunawategemea sana. Na nimeongea na Waziri Bashungwa, kuna mambo mengi nadhani tunahitaji kushirikiana kama tulivyofanya wakati wa Ebola 2019. Lakini wako wenzetu wa Maliasili na Utalii, Wizara ya Elimu, tunawashukuru sana, ikiwemo taasisi za vyuo, maana mpaka leo wataalamu tunasubiri jibu. Wakuu wa wilaya tunawashukuru, wenyeviti wa halmashauri, wakurugenzi wote tunawashukuru sana. Lakini ninawashukuru waandishi wa habari, bila nyie tusingeweza pia kufikisha taarifa kwa umma. Lakini pale tulipoambia jamani, jambo hili mnaenda kuweka hofu kwa wananchi, mlituelewa, kwa sababu wananchi wanachotakiwa ni kupewa taarifa, sio kuogopeshwa. Tunawashukuru sana waandishi wa habari wa mkoa wa Kagera kwa ushirikiano mzuri ambao umetupatia. Lakini niendelee pia katika shukrani zangu kuwapongeza watoa huduma za afya waliokuwa mstari wa mbele, frontline healthcare workers. Nyie ni makamanda, hongereni sana, hongereni sana sana sana. Tumedhihirisha kwa vitendo hata kwenye afya kuna vita. Hamkushika bunduki, hamkushika viboko, lakini kwa kutumia maarifa, uwezo na utashi wenu wa kuwahudumia Watanzania.